Nyuma bado wanakuja. Nyinyi mlieinua mkono, endelea kusema moyoni mwako, Yesu, leo ni siku yangu ya wokovu. Endelea kusema hivyo, siku yangu ya wokovu ni leo. I'm waiting, I'm waiting. Watu wanakuja mpaka muje tu, hata kama ni nusu ya mkutano. Siku moja nilikuwa 64 Stadium kule Eldoret, mkutano watu waliokoka nearly everyone, because we cannot waste time, people of God. Mara nyingi tunashindana na nani? Vijana, angalieni maisha yenu. Ni nani anaweza kuwapa maisha mazuri? Sio wanasiasa waje kuwatumia, wakiwapatia shilingi 200 mnaumia, mnaumia. Njoni kwa Yesu mpate kazi, maana yeye ndiye atawafungulia milango. Msingoje tena. Maisha kila mmoja uje hapa mbele. Vitu vile vimekukatalia, maana umevikatalia. Wewe umekatalia vitu hivyo na wewe vimekukatalia. If you don't need Jesus, they need you. You need Jesus, they don't need you. So make a stand right now. Thank you. Thank you as you come. Thank you as you come. Roho Mungu aliniambia watu wa Frere Town hawataki mchezo. Roho Mungu aliniambia watu wa Frere Town wanaenda kuokoka mamia na mamia. Roho Mungu aliniambia watu wa Frere Town watapona mpaka utashangaa. So I have a very good feeling about these people. You have to know the Lord. Tufanye haraka, tufanye haraka. Mnakuja polepole kupoteza wakati. Jesus, who died on the cross, did not waste any time. He was humiliated and beaten, and he was despised because of you. Hallelujah. Inueni mkono yenu tena. Senyi mnakuja polepole, that's the problem. Na hii vitu ya kupembelezana kwa wokovu na umefundisha properly, it doesn't make sense. Turudie nyuma yangu. Rudieni nyuma yangu mkikumbuka ya kwamba sasa mnampokea Yesu. Sema, Bwana Yesu. Hapana, mpaka useme na sauti yako ijulikane kweli ndio unaokoka. Sema, Bwana Yesu. Nimekuja mikononi mwako. Baada ya kusikia neno lako, nimegundua mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu. Sema kwa sauti, nisamehe dhambi zangu. Sitaki mchezo na jina langu tena. Jina langu limechezewa sana. Liondoe kwa kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Sasa nimefungua moyo wangu. Nimefungua moyo wangu. Ingia ndani ya roho yangu. Uingie ndani ya roho yangu. Uingie ndani ya roho yangu. Leo nimejua nina rafiki Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndio njia yangu ya kweli na uzima. Na ninakiri kwa kinywa changu, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, umesikia sauti za viumbe wateule wako ambao hawakulazimishwa, bali neno lako liliwalazimisha walipogundua kumbe wewe ndiye ambaye umetumwa kwa ajili ya kulinda mioyo ya wateule wako. Na Baba, ninasimama na watoto hawa nikijua utafanya kama vile ulifanya katika maisha watoto walio hapa ambao wamehubiri kuanzia Jumanne wakiambia watu Yesu ni Bwana. Walikuja kwa mkutano wakaokoka kama hawa. Kumbe kusudi lako lilikuwa juu ya maisha yao.
Baba, angalia sasa, umetengeneza mabishop, umetengeneza maapostles kwa ajili walikukubali wewe kuwa mwokozi wao. Hawa nao wamefanya hivyo. Wacha Roho wako azidi kuwafunika na mapenzi yako yatendeke katika maisha yao. Wale umechaguliwa kwa huduma mbalimbali, wacha vipawa vyao vijulikane wakati watazidi kukujua zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Simama tu hapo hapo, na mambo machache ya kukuambia. Nilikuwa nataka niwajulishe ya kwamba hili jambo ambalo mmefanya, mmefanya jambo muhimu sana. Hata mmoja wenu asijute kwa lolote. Mumefanya jambo nzuri sana vijana wangu, naona mko wengi. Ni maombi yangu Mungu awatendee kusudi lake. Ninajua ilikuwa si mapenzi yenu mkae katika ulimwengu mwingine bila Yesu Kristo. Na leo kwa sababu mumempa maisha yenu, tena kwa wingi wenu, tena mmekuja mmebeba mikono kwa fujo na kwa haraka, nataka na nyinyi mupate kujua neno la Mungu zaidi, mupate mafundisho, muende kwa kanisa mupate kusaidiwa, kanisa la kiroho ambalo utafundishwa neno la Mungu vizuri. Ninataka ndani yenu nikute wakina Bishop Okech ndani yenu, nikute wakina Apostle Indangasi ndani yenu, nikute wakina Eric ndani yenu, maana ninajua Mungu ana kusudi na maisha yenu. Nina hakika kuna kitu Mungu anaenda kufanya, msikose kabisa. Kama vile Apostle Indangasi amesema ya kwamba tutakuwa na semina ambayo mwenyewe nitakuweko hapa Kisimani, eh? Hapa Freetown, hapa nyuma kwa hii holi kubwa hii. I'll be there. Ninataka kuja ku grace this occasion. Nimeambia kuanzia saa 9. I want you to be there. And I want to welcome all the pastors, apostles and bishops. They'll all be there. Ni na wale wote mliokoka the whole week up to yesterday. We need you. I want you to understand a secret of serving God. Sawa sawa. Na some quick thing you'll do for me, though you are very many, I hope we do this quickly. Kwa sababu nataka kuingia kwa miujiza.